Kwa Mwenyezi Mungu amuongoze mama yake na Aba Huraira radhiyallahu anhu. Ndio amebeba ujumbe wa yale maswali ambayo Mayahudi walikuwa mtu anasikia ni peupe. Sasa baadhi ya watu wanaelewa vizuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Ikhwani fillah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na ahli zake na masahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakayefuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika iman, tunaendelea na kipindi chetu cha dini, kipindi ambacho tunakumbushana mambo mbalimbali, mambo ambayo yanahusiana na dini yetu ya Kiislamu, na hasa katika masala ya miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika iman, katika kipindi kilichopita tulikumbushana hadithi ya Ukasha radhiyallahu anhu wa arda, hadithi ambayo kaitaja Ibn Abbas radhiyallahu anhuma katika safari ndefu ya Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anasema ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam akaonyeshwa manabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbalimbali. Kuna nabii ambaye amefatwa na wafuasi wake waliomwamini hawazidi watu 10, ndugu zangu katika imani. Akaona nabii mwingine watu watatu ndio wamemwamini tu. Akaona nabii mwingine watu wawili ndio wamemwamini. Akaonyeshwa nabii mwingine dawa yote aliyoifanya kuwalingania watu, mtu mmoja tu ndio kamfuata, ndio kamwamini. Kubwa zaidi ndugu zangu katika imani, kaonyeshwa nabii sallallahu alaihi wasallama manabii wenzake walifanya dawa, lakini hakuna hata mtu mmoja aliyemfuata wala kumwamini. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallama akaeleza ya kwamba nikaonyeshwa sawadin adhim, yani kundi kubwa la watu, viumbe wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kuangalia lile kundi akasema kwamba hawa ni watu wangu. Anasema nikadhani ya kwamba hawa ni ummati wangu, lakini anasema nikaambiwa hapana, huyu ni ummati wa Nabii Musa alaihi salam. Baada ya muda akaonyeshwa kundi kubwa kuliko lile la kwanza. Akamwambia hebu angalia upande wa juu. Akaangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona kundi kubwa sana. Akaambia kwamba angalia upande mwingine. Akaangalia upande mwingine akaona kundi kubwa sana. Akaambia kwamba huyu ndio ummati wako. Akasema ya kwamba wama hum 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisabin wala adhabe. Ummati wako kuna watu 70,000, watu 70,000 wataingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kuwafanyia hesabu wala kupata adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, angalia muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Katika umati wake wanapatikana watu 70,000 ambao hao baada ya kufufuliwa tu kutoka katika makaburi yao wanaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kuwafanyia hesabu, na wala hata adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawatopata. Ndugu zangu katika imani, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kusema haya maneno, maswahaba radhiallahu anhum wakawa wanajadiliana. Alipomaliza kusema haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikabidi akaingia ndani kwake. Sasa maswahaba wanabaki wanajadiliana kuhusiana na haya maneno aliyosema Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Hao watu 70,000 ni watu wa aina gani? Wana sifa gani? Ni akina nani? Bas maswahaba wakaanza maneno maneno hapo. Baadhi wanasema ya kwamba hao ni wale ambao wamezaliwa ndani ya Uislamu. Kwa maana wale ambao walizaliwa ndani ya Uislamu hawakumshirikisha Mwenyezi Mungu na chochote, hawakuabudia masanamu, ndio hao 70,000 wataingia peponi. Wengine wakasema hapana, inawezekana ni wale ambao walifanya muswahaba, walisuhubiana, walikuwa karibu pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Bennett, Mtume akienda huko pamoja nao, akienda kupigana vita kwa pamoja nao, katika misaada mbalimbali, michango mbalimbali ya kuendeleza mbele Uislamu wanatoa, labda ni hao. Ndugu zangu katika imani, maswahaba wakataja mambo mengi sana kwamba inawezekana ni watu wenye sifa hizi, inawezekana ni watu wa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka. Alipotoka akawaambia, mbona mnazozana? Mnazozana na kitu gani? Mbona maneno yamekuwa ni mengi? Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi, kuna nini? Kulikoni? Basi fa akhbaruhu, masahaba radhiallahu anhum wakamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam sababu ya kuzozana kwao. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawasikiliza, halafu akawaambia hao watu hao, ndugu zangu katika imani, Mtume anatoa siri sasa. Hao 70,000 ambao wataingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kufanyiwa hesabu na wala bila kupata adhabu, sifa zao anazitaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu yangu Muislamu, ujiangalie hizi sifa ambazo anazitaja Mtume sallallahu alaihi wasallama, unazo? Akasema ya kwamba humul ladhina la yarqun wala yastarqun wala yatatayarun wa ala rabbihim yatawakkalun. Wenye sifa aina nne. Sifa aina nne ndugu zangu katika imani. Anaanza kutaja moja moja. Humul ladhina la yarqun. Miongoni mwa sifa za hao watakaoingia katika hiyo pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni watu ambao wanapoumwa basi wenyewe hawatumii dawa. Hii ni miongoni mwa sifa za hao watu ndugu zangu katika imani. Wanapoumwa hawatumii dawa. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, wanapokuwa na matatizo, labda kuumwa, hawawaambii watu watafutie waganga.
Eba, mimi nasumbuliwa na kichwa bwana, nitafutie kidonge cha kichwa niletee. Chukua pesa bwana, nenda wapi Swaidalia au kwenye famasi ununulie dawa. Hawafanyi hivyo ndugu zangu katika imani. Vile vile wala yatatayaruna, wenyewe hawafanyi tiara, tashaum. Zamani ndugu zangu katika imani, ilikuwa mtu akitaka kusafiri anaweza akamchukua kama ndege mfano. Huyu ndege anamshika. Baada ya kumshika, mwanadamu ameshapanga safari, alafu ule ndege anamrusha. Ndege akiruka upande wa kulia, huyu mwenye kusafiri anajua kwamba hii safari itakuwa ni ya kheri, anasafiri. Lakini ndege akiruka upande wa kushoto kwake, anajua hapana, hii safari si nzuri. Mtu anaacha kusafiri, anaacha kusafiri. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba hao watu 70,000 hawana hizo sifa. Anapotaka kusafiri basi anamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika safari yake. Hangoji kutumia ndege kwanza, eti ndege ikiruka upande wa kulia safari inakuwa ni nzuri, ndege ikiruka upande wa kushoto safari inakuwa ni mbaya. Hizi zilikuwa ni itikadi za zamani, itikadi potovu ndugu zangu katika imani. Sasa Mtume akasema hawana hiyo sifa. Sifa ya nne, wa ala rabbihim yatawakkalun, wanamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kila jambo. Ndugu zangu katika imani, kumtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miongoni mwa sifa za watu ambao watakaoingia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kupata adhabu na wala bila na kuto kufanyiwa hesabu. Jambo la kumtegemea Mwenyezi Mungu limekuwa ni zito ndugu zangu katika imani. Angalia mitihani ambao wanadamu wanapata ndugu zangu katika imani. Mwanadamu ameoa, angalia mfano mdogo. Mwanadamu kaoa, baada ya kuoa anaishi na mke wake, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwanamke bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajamjalia kupata mimba, kuwa mjamzito. Mwanadamu anasema hapana, si bure, kuna kitu hapa katikati. Mwanadamu anaanza kufanya ushirikina. Hatumii njia ambazo za kisheria, hapana, anafanya ushirikina. Wengine wanaenda kwenye makaburi ya mababu yao. Babu, mimi nimekuja, babu nina matatizo, mimi mjukuu wako, toka nioe babu, huyu ni mwaka wa tatu, mke wangu babu hajapata mimba, babu nisaidie, babu mke apate mimba. La ilaha illa Allah. Badala kumkimbilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanadamu anaenda kwenye makaburi. Hili kaburi la babu yako litakusaidia nini mbele ya Allah Tabaraka wa Taala? Ndugu zangu katika imani, haya ni mambo ambayo Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameyasema. Alipotaja Ukasha radhiyallahu anhu akasema, ya Rasulullah, ud'u Allah an yaj'alani minhum, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, niombee dua kwa Allah anijalie niwe miongoni mwa hao watu 70,000 watakaoingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kupata adhabu na wala bila kuhesabiwa. Angalia muujiza wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anamwambia Ukasha ya kwamba anta minhum. Allahu akbar. Ewe Ukasha, wewe ni miongoni mwa wao watu 70,000 watakaoingia katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kupata adhabu na wala bila kuhesabiwa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Angalia neema aliyoipata sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, Ukasha ibn Mihsan radhiyallahu anhu wa arda.
Baada ya Ukasha radhiallahu anhu kusema haya maneno, akatokea bwana mwingine akasema, ya Rasulullah, udu Allah yajalani minhum, niombee na mimi dua kwa Mwenyezi Mungu anijalie ni miongoni mwa hao. Je, ni tiketi zinagawiwa tu kwamba Mtume niombee dua, wewe umo, niombee na mimi, na wewe umo na mimi? Hapana, ndugu zangu katika imani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfunulia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama mambo ya ghaibu, na ni moja miongoni mwa miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume anamwambia kwamba sabaqaka biha Ukasha, Ukasha amekwisha kutangulia. Allahu akbar. Angalia uslubu ambao ametumia Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, namna alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, njia aliyoitumia ndugu zangu katika imani, ambayo yule sahaba hakusikia vibaya katika nafsi yake kwamba hapana, Ukasha amesha kutangulia, kisha kutangulia Ukasha. Kwa huyu anaposikia maneno kwamba ndugu yangu ameshanitangulia, kwa hiyo siwezi nikafikia kule. Lakini kama angesema wewe haumo, wewe haufai kabisa, mtu angejisikia vibaya. Kwa hiyo dai, unapoulizwa swali na maamuma msikitini, barabarani, nyumbani, angalia uslube, angalia njia nzuri ya kumjibu lile swali. Ndugu zangu katika imani, mwanamke mmoja katika zama tulizonazo alifiwa na binti yake mkubwa. Huyu binti yake alikuwa anaishi na mwanamume. Huyu mwanamume anayeishi naye bado hawajafunga naye ndoa. La ilaha illa Allah. Maal asaf, hasara kama mabinti wengi wa Kiislamu wanavyoishi. Ima Waislamu kwa Waislamu wanaishi katika njia ya vimada, hawajaoana. Baya zaidi, Waislamu, mabinti ya Waislamu wanaishi pamoja na makafiri. Ndugu zangu katika imani, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na baba hana wasiwasi, mama hana wasiwasi, likafiri linakuja pale na binti wa Kiislamu limeshampiga mimba, limeshamzalisha, linaleta chakula pale, baba anapokea, karibu mzee, karibu karibu sana, habari za huko, hamjambo, mnaendeleaje? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, sio hali hii. Mnaishi maisha gani hayo? Mtamwambia nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Unaridhika binti yako wa Kiislamu anaishi na likafiri, analizalisha usiku na mchana. Allahu Akbar. Ghira ya dini yako ipo wapi? Mapenzi ya dini yako yako wapi, ndugu zangu katika imani? Kwa hiyo Ukasha radhiallahu anhu wa arda akapata hiyo fursa, ndugu zangu katika imani. Katika pokezi mwingine, hadithi ambayo wameisaisha wanachuoni rahimahumullah, ya kwamba katika hao watu 70,000 aliyowataja Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, katika kila mtu mmoja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaongeza watu 70,000 wengine. Allahu Akbar. Angalia hii idadi, watu 70,000 wataingia peponi bila hesabu wala adhabu. Katika hao watu 70,000 kila mtu mmoja ongeza 70,000, itakuwa ni ngapi? Idadi kubwa itapatikana katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaingiza peponi bila hesabu wala adhabu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie nasi tu miongoni mwa hao. E Mwenyezi Mungu tujalie tu miongoni mwa hao. E Mwenyezi Mungu tujalie tu miongoni mwa hao. Ndugu zangu katika imani, hii ni moja miongoni mwa miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anapozungumza mambo ya ghaibu, anapompa nafasi Ukasha ibn Mihsan radhiyallahu anhu arda, kwamba ni miongoni mwa hao watu, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Muislamu, haya mambo ambayo ameyataja mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, mwanadamu ajitahidi ayafanye ili naye awe miongoni mwa hao ambao wametajwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kama ni miongoni mwa hao watakaoingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, katika miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ni kwamba miujiza ni mingi sana sana, ndugu zangu katika imani. Katika miujiza aliyoacha anaisema sallallahu alaihi wasallama ikatokea baada yake au zama zake au mingine itakuja kutokea mpaka kusimama kiyama, vile vile alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna tofauti hata kidogo. Ndugu zangu katika imani, ni kwamba katika miujiza ambayo ameacha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ni fathu Baitul Maqdis, Palestina kufunguliwa. Zamani ndugu zangu katika imani, ilikuwa inatawaliwa na watu ambao walikuwa ni waovu, Mayahudi laanatullahi alaihim, Mwenyezi Mungu awaangamize. Ndugu zangu katika imani, walikuwa wanaitawala Baitul Maqdis na wanafanya mambo ambayo yanakwenda kinyume na utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu duniani katika watu ambao wameiharibu dini yao, ukweli wa kuiharibu, wakiwemo Mayahudi, ndugu zangu katika imani. Sasa walikuwa ni itawala ile Baitul Maqdis. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba itakuja kufunguliwa, itakuja kugombolewa na Waislamu, na hili limetimia katika ukhalifa wa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Imefunguliwa Baitul Maqdis, ndugu zangu katika imani, katika mwaka wa 15 kama alivyosema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Vile vile katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallama alisema ya kwamba itakuja kutokea tauni, ndugu zangu katika imani. Hii ni moja miongoni mwa miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ni kweli tauni ikatokea. Tauni, ndugu zangu katika imani, ni ugonjwa ambao unataka kufanana na Ebola, ambao ukiripuka, yani ni ugonjwa wa mripuko, unatokea ghafla, alafu ukitokea watu wengi wanakufa kwa muda mfupi. Yani huyo ugonjwa ukikushika, ukifikwa nao, basi wewe kukaa masaa mawili inakuwa ni vigumu. Mfano Ebola, mtu akifikwa na Ebola basi wanaosalimika ni wachache sana, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ya kwamba katika zama zilizotangulia hii ilikuwa ni adhabu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaituma kwa watu, lakini katika ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama Mwenyezi Mungu akajaalia ikawa ni rehma, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo akasema ya kwamba Muislamu ambaye akifikwa na ugonjwa kama huyo, basi na akafa, afahamu ya kwamba amekufa hali ya kuwa ni shahidi. Na akaweka Mtume sallallahu alaihi wasallam utaratibu ya kwamba katika mji ambao upo ugonjwa huyu ukitokea, basi ni marufuku kwenda katika mji mwingine, na wale ambao upo katika mji mwingine basi ni marufuku kuja katika mji ambao kuna yale matatizo. Allahu akbar. Angalia miujiza ya Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na zama tulizo nazo, wazungu wanaitumia hiyo hali.
Watu, wazungu bwana wameendelea bwana, wanajua mambo. Hapana, wameyatoa katika dini yetu, wamesoma Uislamu wakajua hili jambo ni kweli. Ndio maana mipaka inafungwa ndugu zangu katika imani. Ikiwa nchi fulani pametokea Ebola, basi mipaka inafungwa, hakuna watu kuingia katika ile nchi, na vile vile watu hawaruhusiwi kutoka. Haya ni mambo ambayo yanapatikana ndani ya dini yetu ya Kiislamu ndugu zangu katika imani, na ni moja miongoni mwa miujiza ambayo ameacha anaisema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, vile vile katika miujiza ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni miujiza ya ahlul kitabi, Mayahudi, kumuuliza maswali mbalimbali mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Tena maswali yenyewe ni maswali ambayo wanaita ni taajizia, yani maswali anamuuliza ili ashindwe jibu, ionekane kwamba hafai, ni mjinga. La ilaha illallah. Lakini kwa sababu yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu anamfanyia miujiza, anajibu maswali ambayo ya ajabu. Na ikawa ni miongoni mwa aina za mambo ambayo yamepelekea watu wengi wakaingia katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kipindi kile, wakasema kweli huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kama angekuwa sio mtume wa Mwenyezi Mungu asingejibu hayo maswali. Ndugu zangu katika imani, Mayahudi kwa kweli walimuuliza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam maswali mengi, maswali mengi ndugu zangu katika imani, ambayo mtu ambaye sio nabii akiulizwa hayo maswali hawezi akajibu. Ndugu zangu katika imani, maswali gani? Ni maswali mengi sana ambayo mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika kipindi kinachokuja tutaelezana ni maswali gani ambayo imetokea muujiza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika kuyajibu na kuthibitisha ya kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hakuna anayejua haya masala isipokuwa itakuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe aliyokuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu atujalie wakati wa kufa kwetu tuseme la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie sisi pamoja na wake zetu na mashekhe zetu na watoto zetu tuwe miongoni mwa watu wa peponi. Tutakutana tena ndugu zangu katika imani katika kipindi kinachokuja. Nasema subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.